Somo letu la jioni ya leo linasema mambo ya kuzingatia kabla ya kutafuta mchumba. Kabla hujachukua jukumu la kutafuta mchumba, kijana wa kiume ama wa kike, kuna mambo muhimu ya kuzingatia. Usiinuke tu na kujiangalia, sasa mimi ninaweza kuinuka na kutafuta nani?
Mchumba.
Mchumba. Kwa sababu ni kijana wa kiume, alfajiri unaona mishipa imekaa sawasawa, unasema mimi ninaweza nikatafuta mchumba. Yako mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza la kuzingatia kabla ya kuchukua jukumu la kutafuta mchumba, zingatia yafuatayo. Moja, uwe umekomaa kimwili. Hapa hakuna shida eti. Uwe umekomaa kinini?
Kimwili.
Kimwili. Tunapozungumzia ukomavu wa kimwili, tunazingatia vitu viwili muhimu. Usije ukasema kama hapo nimesema kabla kwamba alfajiri kijana wa kiume mambo yanakaa vizuri, unasema mimi nimekomaa, ninakwenda kutafuta mchumba. Lazima uzingatie kwenye kukomaa kimwili, tunazingatia mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza, umri. Kwa serikali yetu ya Tanzania, miaka 18 unaruhusiwa kuwa mke wa mtu, si ndio? Mwenyekiti haupo?
Nipo.
Miaka 18 unaruhusiwa kuwa mke wa nani?
Wa mtu au kuoa.
Wa mtu. Kwa hivyo umri. Lakini jambo jingine tunazingatia afya. Afya yako ikoje? Afya yako, via vya uzazi vimekaaje? Daktari atatueleza, mimi sio daktari. Bwana asifiwe.
Amina.
Lazima uzingatie ukomavu wa mwili. Mwili unaweza ukaitikia kwamba nimekomaa, uko vizuri, uko sawasawa, lakini ukawa umepungua mahali fulani. Fuatana nami utagundua. Kwa hivyo kabla ya jukumu la kutafuta mchumba, zingatia. Leo kibinti cha miaka 15 kikijiangalia, matiti yamekaa sawasawa, kanaangalia shepu iko vizuri, kanaona kwamba kenyewe kanafaa kuwa nani? Mke wa mtu.
Mke wa mtu.
Hapana. Mwili bado haujafanya nini? Haujakomaa. Miaka 15 wewe unahesabika ni mtoto, ila miaka 14 unatoka kwenye utoto. Miaka 18 unatoka kwenye umri wa nini? Wa utoto. Kwa hivyo usije ukajiona tu nina shepu nzuri, una miaka 15 ukaanza kutafuta mchumba. Kijana wa kiume ukajiona tu mishipa yangu iko vizuri, misuli inafanya kazi, ukaanza kutafuta mchumba, hali bado una umri mdogo, miaka 16 bado unalelewa, unasema natafuta nani? Mchumba. Hapana. Lakini jambo la pili la kuzingatia, uwe umekomaa kiakili. Akili yako iwe imekomaa, yaani uwe na akili ya kujitegemea yenye uwezo wa kupambanua mambo. Sio kijana kwa sababu mwili wako unauona umekomaa, lakini akili yako haijakomaa, hauwezi kujitegemea mwenyewe. Kila kitu mpaka ukaulize kwa shangazi, kila kitu mpaka ukaulize kwa mjomba, kila kitu mpaka umuulize baba, bado hatuwezi kukuruhusu kutafuta nani? Mchumba. Unapaswa uwe umekomaa kiakili. Akili yako ina uwezo wa kufanya kazi, ina uwezo wa kujitegemea na kumudu. Hata huyo mwenzi unapompata, una uwezo wa kuendesha maisha kwa akili yako, sio kwa kutegemea akili za rafiki ama mtu mwingine yeyote. Kwa hivyo uwe umekomaa kiakili. Kitabu cha Mwanzo 2 na lile fungu la 18 hadi la 20.
Mwanzo 2
18 hadi 20. Tunamuona Mungu anamjaribu Adamu kama akili yake imekomaa, kama ana uwezo wa kupambanua mambo. Soma msomaji.
Mwanzo 2:18 imeandikwa, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake,
Baada ya
Msaidizi wa kufanana naye.
Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni.
Mungu amemaliza kuumba kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni, kila aina amemaliza kutengeneza na kufanya.
Na kila ndege wa angani. Akamletea Adamu ili aone atawahitaji.
Anawapeleka kwa Adamu ili amuone Adamu atawaitaje, ili aone akili ya Adamu imekaaje.
Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Adamu analetewa wanyama, analetewa ndege, analetewa kila aina kwa kipimo cha kwamba akili yake imekaa sawa sawa.
Amina.
Na alipoletewa hivi viumbe, Adamu akaanza kuviita majina: simba, tembo, ndege koikoi, bata, kuku. Akaona ya kwamba sasa akili ya Adamu imefanya nini?
Imekomaa.
Imekomaa.
Mstari wa 20. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Adamu anawapatia majina hawa wanyama, ndege, lakini kwake yeye hakuona wa kufanana naye. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo unapochukua jukumu la kuanza kutafuta mchumba, angalia kwanza akili yako imekomaa, na kama haujakomaa akili na umekomaa mwili tu, haufai kupewa mchumba. Maana ukubwa wa pua sio wingi wa nini?
Makamasi.
Kwa hivyo wewe unakuwa bado hujafaa kupata nani? Mchumba. Lakini jambo la tatu la kuzingatia kabla ya kutafuta mchumba, jambo la tatu na la muhimu, uwe umekomaa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uwe umekomaa nini?
Kiroho.
Kiroho. Mungu pia alimpa Adamu ili kujua kama amekomaa kiroho. Anamletea mchumba. Adamu alipomuona huyo mchumba akasema, Bwana asifiwe.
Amina.
Mwanzo 2:23 soma.
Mwanzo 2 mstari wa 23, maneno ya Mungu anasema, Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu,
Analetewa Adamu mwanamke. Alipomuona Adamu akasema, huyu ni mifupa katika nini?
Mifupa yangu, na nyama katika nyama yangu,
Mifupa yangu. Na nyama katika nyama yangu.
basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika nani? Mwanamume.
Mwanamume.
Kauli hiyo ilimfanya Mungu kumuona Adamu amekomaa kiroho. Bwana asifiwe.
Amina.
Lazima wazazi pia tuelewe mambo ya msingi na kuzingatia kwa vijana wetu. Usije tu ukawa mwepesi kupokea mahali kwa sababu unaona binti yako kapevuka tu ama kijana wako kapevuka, una ng'ombe nyingi nyumbani kwako, unaona ni sawa, ngoja nikatoe mahali kijana wangu aoe. Hali bado hajakomaa kiakili. Mwili ndio umekomaa, unamruhusu kuoa, lakini akili yake haijakomaa. Kiroho hajakomaa, bado anakuwa hajafaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mahali fulani kwenye familia moja, yule baba alikuwa na vijana wa kiume wawili. Akawaita vijana wake, sasa wamekomaa miili. Alipowaona wamekomaa miili, akawaita akawauliza, nani yuko tayari kuoa? Wote wakasema tuko tayari. Baba akasema, pamoja na kwamba mmekubali mko tayari, lakini sijaona mambo ya kunishawishi ninyi kwamba mmekomaa akili zenu ili niweze kuwawezesha muoe. Akawapa mtihani, kama kweli mko tayari kuoa, kwanza hamna vyumba vya kuwafikishia wake zenu. Kwa hivyo ninatamani kila kijana mwaka huu, moja, awe na baisikeli yake mwenyewe; mbili, awe na chumba chake mwenyewe; Uwanja huu hapa mkubwa unaruhusiwa kujenga. Kwa hivyo kwa sababu hawa vijana hamu yao na kiu yao ilikuwa ni kuoa, miili imekomaa, baba anawapima akili zao zimekomaa. Walijitahidi kila mtu kwa wakati akatimiza sharti la nani? La mzazi. Kwa hivyo kama mzazi, Mungu wetu anatuelekeza, anampima Adamu akili imekomaa, anaona kweli akili ya Adamu imekomaa, lakini anampima Adamu amekomaa kiroho, anaona kweli Adamu amekomaa kiroho. Kwa hivyo usije tu ukawa na mihemko tu kijana kwa sababu amekomaa kimwili, unamuona ana uwezo mzuri, kumbe akili yake haiko sawa sawa. Kwa hivyo zingatia haya mzazi, kabla ya kuruhusu kijana wako ama binti yako aolewe, zingatia haya. Mungu na awabariki.
Amina.
Karibuni kesho tunapoendelea. Somo la kesho linasema, je, kijana ama binti ni wote wanafaa kuwa mume ama mke? Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu awabariki.
Amina.